Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho yako Mtakatifu akajifunue kama mwalimu, akatufundishe, akatuongoze, akatusaidie. Watu wakavuke kupitia neno ambalo Roho Mtakatifu umeliachilia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wanafanya kazi njema sana, na kadri kila siku zinavyoenda wanazidi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wamechoka afu ni asubuhi? Au kuna watu wanawaza ndoto uliyoota jana? Maana kuna mtu aliniambia, mtumishi wa Mungu, kila siku nikiwa naenda kwenye ibada naota ndoto wananikalia kama kigoda, wanakuja kula wali. Kwa tunacheka kama mazuri. Wanakuja kula wali kwenye mgongo. Wamekaa pale wanakuja, afu akiamka mgongo unauma kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kila ndoto mbaya Mungu anaenda kubadilisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufungua poto yako ya ndoto, unaanza kuota ndoto ambazo ni maono ya Mungu. Kwa hiyo tunapofika wakati wa kujifunza neno la Mungu, usiwaze kile ambacho unapitia, vyote mkabidhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupokea neno la Mungu pamoja na nguvu zake. Na leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno la Mungu, sana sana kwenye kipengele cha laana, namna laana zinavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Lakini pia tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuomba kinyume na kila laana ambayo iko kwenye maisha yako. Na leo tutaomba sana sana kwenye eneo la uchumi, kwa sababu wakati naomba Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, kuna watu ambao wanataka wavushe kwenye eneo la uchumi, lakini kuna laana ambazo zinawafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kushughulika na kila laana ambayo inakufuatilia kwenye maisha yako. Na title au kichwa cha somo ambacho tutaenda kujifunza siku ya leo inaitwa Laana inayofuatilia vizazi. Laana inayofuatilia vizazi. Kwa Kiingereza wanasema generational curse. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika ulimwengu wa roho kuna baraka ambazo huwa zinarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na ndivyo ilivyo upande wa pili. Kuna laana ambazo huwa zinarithishwa kutoka upande mmoja au kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona kuna vitu huwa vinatokea katika ukoo au katika familia, na hivyo vitu vinakuwa vinajirudia mara kwa mara. Utashangaa kwenye ukoo kuna aina fulani ya magonjwa ambayo babu alikufa nayo, wajukuu wanakufa nayo, vitukuu wanakufa nayo, na hayo magonjwa inakuwa sio mpango wa Mungu, inakuwa ni laana ambazo zinarithishwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake bila kushughulika na hizi laana, kuwa na uhakika utaishi maisha kama aliyoishi babu. Kwa sababu sio kwamba babu alipenda kufa na kisukari, kwa sababu ipo hiyo laana kwenye ukoo ambayo inasababisha watu wote wa huo ukoo wakifika umri fulani wanakufa kwa kisukari. Wengine ni HIV. Nimekutolea mfano wa laana mojawapo tu ya magonjwa. Wengine kwenye ukoo ukiangalia unakuta kuna laana kwenye eneo la uchumi, laana ya umaskini. Wengine kuna laana ya kuto kumiliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu usipoviangalia kwa jicho la kiroho, kuwa na uhakika na wewe utaingia kwenye cycle ambayo wenzako walipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tunatamani tujifunze, alafu tutaenda kuomba kufuta kila laana ambayo imeachiliwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukapitia laana na wewe usiwe na kosa lolote wala hujahusika chochote, kwa sababu babu zako au bibi zako walifanya kitu fulani na wewe ukijui hicho kitu walichofanya, na hicho kitu kikapelekea laana kuingia ndani ya ukoo. Ndio maana mara nyingi Mungu akitaka kuondoa laana ndani ya ukoo, anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama na kuomba kinyume na hiyo laana. Na huyo mtu atavoomba avuki peke yake, yeye na ukoo wake wote wanavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukoo mmoja Wao wote ni walevi. Kwa kutana pale jioni, familia ikusanyika, wanaongea maongezi ya ulevi. Mama anaongea ulevi, baba anaongea ulevi, mjomba ulevi, yani humo ndani hapakaliki. Na ukiangalia ni watu potential sana, lakini maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya ulevi. Usipokuwa na jicho la kiroho unaweza kuona ulevi ni kitu cha kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho huo ulevi unatumika kama laana. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu ukiwaangalia kwenye maisha yao, hakuna chochote cha maana walichofanya. Hakuna aliyejenga nyumba, hakuna anayemiliki kiwanja, hakuna anayemiliki gari. Na sio kwamba fedha hawapati, fedha wanapata, lakini zote zinaishia kwenye ulevi. Kwa hiyo natamani uanze kutengeneza picha na upitie kwenye ukoo wako, uanze kufanya tathmini. Ni vitu gani ukivitazama unaona sio vya kawaida? Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye, nguvu za giza zikalipuka, zikasema huyu kwao wote wanatakiwa kuzaa kwanza mtoto mmoja alafu ndo aolewe. Yaani hiyo ni laana ambayo tayari inatembea ndani ya ukoo. Na ukiangalia hicho kitu kilitokea kwa mama, kilitokea kwa baba, kilitokea yani kwenye ukoo mzima, kila mtu anazaa kwanza ndipo ambapo anaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo usipokuwa makini kuangalia kwa jicho la kiroho, manake na wewe mwenyewe utaingia kwenye hiyo seko. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado haujatengua hiyo laana ambayo inatembea kwenye ukoo. Kuna vitu vingine hata utumie nguvu zako vipi, kama nyuma yake kuna nguvu ya laana, usipoitengua hiyo laana hauwezi kufanikiwa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, neno la Mungu linasema wana wa Haramu wasiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Wanaposema mkutanoni mwa Bwana, manake wana wa Haramu hawaruhusiwi kuona matokeo kupitia ibada ya Mungu. Manake hao watu wanaweza wakaenda kwenye ibada, wanaweza wakaenda kwenye jengo la kanisa, wanaweza wakaomba, wanaweza wakafunga, lakini hawaruhusiwi kuona matokeo kupitia ibada ya Mungu. Na hiyo ni laana ambayo imetolewa. Anasema wana wa Haramu wasiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Sasa nikawa najaribu kujiuliza, hao wana wa Haramu ambao neno la Mungu linazungumzia ni wakina nani? Na nilipofuatilia nikagundua ni mataifa mawili ambayo yalikuwa yanaongelewa, taifa la Moabu na taifa la Amoni. Na chanzo ni kwa sababu watoto wake Lutu wa kike walilala na baba yao. Mkubwa wa kwanza wakamnyesha mvinyo baba yao, mtoto wa kwanza wa kike. Baada ya kutoroka kule nani, baada ya kuondoka kule Sodoma, wakawa wanakaa kwenye pango. Na walivyokuwa wanakaa katika hilo pango, wa kwanza akasema kwa sababu hatuoni mwanaume yoyote, inatakiwa tumleweshe baba yetu tulale naye. Wa kwanza akalala naye. Na mtoto aliyezaliwa wa kwanza akawa anaitwa Moabu, ndio huyo baba wa taifa la Moabu. Akaenda akamshawishi wa pili ambaye ni mdogo wake wa kike, naye akaenda akamlewesha babao ambaye ni Lutu, akalala naye. Wakapata mtoto wa pili ambaye alikuwa anaitwa Benami, ambaye ndo baba wa taifa la Waamoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa roho, na hicho kitu kilivyofanyika katika ulimwengu wa roho kikaachilia laana, kwa sababu hawaruhusiwi kulala na baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema wana wa Haramu wasiingie mkutanoni mwa Bwana hata kizazi cha 10. Sasa swali la kujiuliza, kizazi cha kwanza wanaweza wakaelewa kwa sababu wameshafanya lile kosa. Kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi cha tano, kinavyokuja kizazi cha tisa, wanaweza kuona maisha yao yanaharibika, lakini hawajui chanzo ni nini. Kwa sababu ile laana haikuishia kwenye kile kizazi ambacho kilifanya ile kosa, ambacho kilifanya ile dhambi, kikaenda kikapiga mpaka kizazi cha 10. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo yamkini kizazi cha 9 wanashangaa kila wakienda kwenye ibada hakuna chochote kinachotokea. Kila wakimwabudu Mungu hakuna chochote kinachotokea. Kila wakiomba hakuna chochote kinachotokea. Kila wakifunga hakuna chochote kinachotokea. Bado wanaendelea kuishi maisha ya tabu. Bado wanaendelea kupigika na nguvu za giza. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna chanzo ambacho ni laana ilitolewa katika ulimwengu wa roho. Wakasema kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 10 hawatakiwi kuingia mkutanoni mwa Bwana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Kuna mateso ambayo unapitia katika maisha yako, na wewe sio chanzo na wala uelewi chanzo ni nini, lakini unashangaa kila unachofanya hakiendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna jambo lilifanyika, na hilo jambo lilivyofanyika lilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Automatically Mungu akaachilia laana kwenye hiyo familia, au akaachilia laana kwenye huo ukoo. Maana yake wana wa Aramu wanahitaji mtu mmoja ambaye atakuwa na jicho la kiroho aweze kutambua ni sehemu gani ambapo kuna laana na chanzo cha hii laana ni nini. Huyo mtu asimame aombe ili kutengua hiyo laana. Asiposimama mtu mmoja, manake vizazi vyote vitakuwa vinapitia kwenye ile laana. Muulize mwenzako, wewe unajua vizazi 10 vilivyopita nini kilifanyika? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa na changamoto sana ya kumiliki ardhi. Kila anavyotaka kununua ardhi anakutanishwa na matapeli. Kwa kiwanja chochote atachonunua lazima atapeliwe. Na akawa anaomba sana, lakini hamna breakthrough kwenye hilo eneo. Karibia viwanja 5, kila kiwanja anachoenda anatapeliwa. Kila kiwanja anachoenda anatapeliwa. Na shida sio fedha, fedha anapata ananunua kiwanja, lakini kila kiwanja anachonunua lazima atapeliwe. Baada ya kuomba, kuna nguvu za giza zikalipuka, zikasema huyu kwao babu zake walipata viwanja kwa kumwaga damu. Walikuwa wanaua watu, wananyang'anya viwanja kipindi cha uchifu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akiwa na uchungu akatamka laana, akasema hii familia maisha yao yote hawatakuja kumiliki ardhi, wataishi maisha ya kutangatanga. Kwa hiyo huyu mtu akinunua hata kiwanja, watahakikisha anaenda kununua kwenye reserve ya barabara ili waje wabomoe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama anapenda, laana ina direct kule. Na wanakusubiria ili wakutia hasara, wanasubiria mpaka umaliza kujenga. Umeweka, wanasema wanaita nini ile msouth. Umeweka msouth pale nini eh? Umepiga gypsum, unaangalia unasema mimi saizi ni baba mwenye nyumba, unashangaa grader linakuja. Wow, wameangusha nyumba. Unaweza ukachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe katikati ya kinachotokea kuna sababu. Hicho ndo ambacho Mungu anataka ashughulike nacho siku ya leo. Kuna watu wakati tunaomba, Mungu atakufunulia nini ambacho unatakiwa kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ambacho utaombea itakuwa ni Roho Mtakatifu amezungumza na wewe. Utashangaa ghafla baada ya maombi ya leo kuna vitu ulikuwa huwezi kumiliki, ghafla unaweza kumiliki. Kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho umeshatengua ile laana. Ndicho ambacho Mungu anataka akifanye siku ya leo. Labda nikutolee mfano mwingine wa kibiblia. Neno la Mungu linasema baada ya Gehazi kuchukua zile sadaka, Elisha akamtamkia Gehazi akasema, wewe na nani, ukoma wa Naaman utakuangukia wewe na uzao wako hata milele. Umeona? Mwishoni inamalizia hata milele. Maana yake sio tu kwamba nakuachia laana ukoma, lakini ninaweka amri ya milele, ndivyo ambavyo mtaishi wewe na ukoo wako. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu mmewekewa amri za milele, ndizo ambazo unaziishi. Na sio mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu kuna laana ambayo ilitamkwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake mwanamke yeyote atayezaa na Gehazi, watoto wote wataotokana na Gehazi, kuwa na uhakika ukoma lazima uwe sehemu ya maisha yao.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tamko la ukoma ambalo lilitamkwa katika ulimwengu wa roho. Natamani sana uanze kutengeneza picha ya familia ambako unatokea. Uanze kufanya tathmini ili utavoingia kuomba uanze kuombea kwenye maeneo ambayo unaona kuna shida. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye, yeye alikuwa akimiliki haya magari madogo hamna shida. Alivonunua Amazon ndivyo shida ilivyoanza. Sijui kama mnafahamu magari ya Amazon. Bwana Yesu asifiwe. Iliko kama V8, si ndio? Alivonunua tu gari la Amazon ndivyo shida ilivyoanza. Asema nyinyi nani amewaambia mmiliki Amazon? Mnatakiwa mmiliki vigari vidogo, hamruhusiwi kumiliki Amazon. Alivonunua tu ghafla magonjwa yakaanza. Ghafla uchumi unaanza kupigwa. Ghafla uchumi wa mke wake unaanza kupigwa. Maisha yakaanza kuharibika yote. Na anasema mtumishi wa Mungu, kwenye lile gari nilipanda mara moja tu. Nilishia kuweka mguu tu kwenye accelerator. Nilipoweka tu mguu nikaanza kuumwa hapo hapo. Wakamtoa, nacheka kama zuri. Wakamtoa pale, wakampeleka hospitali, kutoka kwenye Amazon kwenda hospitali. Na huko hospitali ikabidi mpaka auze hilo Amazon. Bwana Yesu asifiwe. It's a serious business. Tunapoongelea kwa habari ya curse katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinatesa sana waamini. Na usipokuwa makini unaweza ukamchukia Mungu. Unaweza ukachukia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nitoe mfano mwingine, tutaendelea mbele kujifunza zaidi. Kuna mama mmoja alipitia changamoto kubwa sana kwenye eneo la mahusiano. Aliumizwa sana sana na mwanaume aliyekuwa anampenda. Na huyo mwanaume walizaa naye watoto. Sasa baada ya kuumizwa sana akatamka. Akasema kama ndoa ndo iko hivi, uzao wangu wote usiingie kwenye ndoa. Na wewe unasema I love you sweetheart, wanakuangalia tu. Unasema forever more, eh? Wanakuangalia tu, wanakuangalia, wanasema huyu hajui. Huyu hajui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Unapeleka nani zawadi za Valentine, wanakuangalia, wanakucheki tu. Siku utavyosema uingie kwenye ndoa ndivyo ambavyo utajua cha mtema kuni. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna tamko. Na kumbuka mama ana mamlaka juu ya kutamka uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Chochote anachokitamka mama kina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kama una mahusiano ambayo hayako sawa na mama, lazima utengeneze, au baba. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho baba ni kiti. Chochote anachotamka kuwa na uhakika kina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Hata kama umpendi baba, hakikisha unajitahidi kumpenda hivyo hivyo. Hata kama anakukera, hakikisha unampenda hivyo hivyo, kwa sababu usitafute matatizo. Alafu unasema kama noma na iwe noma. Inakuwa noma kweli? Unashindana na baba unasema kama noma na iwe noma. Inakuwa noma kweli? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza wana uwezo hata kumtumia mama au baba akatamka tamko. Na hilo tamko likiisha tamkwa linakuwa halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, leo tunaenda kushughulika na kila laana ambayo umetamkiwa katika maisha yako. Naomba tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 31 mpaka 32.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 31 na wa 32. Nitasoma neno la Bwana kama ilivyoandikwa. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa vizuri hii mistari miwili, ni lazima ufahamu hii story au hii story inahusu wakina nani. Hii story inahusu familia ya Eli. Eli alikuwa ni kuhani wa Bwana. Mungu alimwamini na akampa nafasi ya ukuhani. Na Eli alikuwa na watoto wawili, Ofni na Phineas.
Sasa kuna kitu ambacho Ofni na Phineas walikifanya. Na hiki kitu ambacho walikifanya kilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema hao watoto wa Eli hawakumjali Mungu wala hawakuijali haki ya makuhani iliyo kwa watu. Yaani hawa jamaa, ujue zamani wakitaka kutoa sadaka walikuwa wanatoa sadaka za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kuhani inabidi achukue portion au achukue sehemu ya ile sadaka kwa sababu makuhani wanakula vya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi amen? Makuhani wanakula vya wapi? Vya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema tu, umeona? Kwa hiyo hawa watu ilitakiwa wachukue portion ya nyama. Lakini kulikuwa kuna utaratibu wa namna ya kuchukua hiyo portion ya nyama. Walikuwa wanatakiwa wachukue portion ya nyama baada ya hiyo sadaka kuwa imeshatolewa. Ilikuwa inatokoswa kwenye moto, wanaweka kwenye sufuria, zile nyama zinachemshwa. Baadaye zikiisha chemshwa, watu wakishamaliza kutoa sadaka, ndivyo makuhani wanakuja wanachukua sehemu ya ile nyama iliyochemshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watoto wa Eli wakawa wanasema, mimi nataka nyama mbichi kwa ajili ya kuchoma. Wenyewe wanataka nyama ya kuchoma. Nipe mbichi, wanaambia watu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi mtombee makuhani. Si mbona hao makuhani wanataka sadaka wanavyotaka wao, sio Mungu anavyotaka wapate. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka sadaka namna wanavyotaka wao, sio Mungu anavyotaka wapewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hiyo ni shida ndani ya kanisa, sasa kwa makuhani. Kwa hiyo hao watu wanaenda kuchukua nyama mbichi kabla ile sadaka haijatolewa. Nakumbuka katika eneo la sadaka Mungu yuko sensitive sana. Hakuna eneo ambalo Mungu analiheshimu kama eneo la sadaka, kwa sababu sadaka inahusiana na ibada. Kwa hiyo wakawa wanaenda kuchukua nyama mbichi, na hiyo nyama mbichi wanachukua sehemu iliyonona. Sijui walikuwa wanachukua mapaja au walikuwa wanachukua T-bone, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua sehemu iliyonona, wanaanza kula. Na wakati mwingine watu wakilazimisha kwenda kutoa ile sadaka, wanakuja na uma ya meno matatu, wanaenda wanachoma kwenye sufuria wakati inatokoswa, kabla ile sadaka haijakamilika, afu wanaanza kula. Kitu hicho kilimghadhibisha sana Mungu. Akasema hao watu hawaheshimu sadaka yangu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakiangalia kwa makuhani, na hakuna kitu ambacho unaweza ukapigwa kuhani kama kitu kinachoitwa sadaka. Ni kitu ambacho kuhani unatakiwa kuwa makini sana. Hao watu walikuwa wanataka sadaka namna wanavyotaka wao, sio namna Mungu anavyotaka wapewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ilianzia hapa. Na kuna kitu kingine wakawa wanakifanya. Wakawa wanatembea na wanawake ambao wanatumikia malangoni pa hema kutania. Wanatembea na wale wadada. Na nikasoma historia hao wadada, ni wadada ambao wametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kumtumikia tu Mungu. Na wanatakiwa wawe virgin. Wanatakiwa wawe bikira kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini wao wakawa wanachagua, leo wanatembea na huyu, kesho wanatembea na huyu. Leo anatembea na huyu, kesho anatembea na huyu. Kwa Mungu akakasirika sana, akamtuma mtumishi wa Mungu, hajataja jina lake. Na mtumishi wa Mungu alivyotumwa, ndio hii kauli anaanza kutamka. Nitasoma huu mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 31. Anasema, angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Mungu kamtuma mtumishi wake, anasema angalia, siku zinakuja. Kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe, laana yoyote inavyotamkwa inakuwa imefungwa ndani ya muda. Hicho kitu cha kwanza ambacho natamani ukiandike. Laana yoyote inavyotamkwa inakuwa imefungwa ndani ya muda. Kwa Mungu alivyokasirika akamtuma mtumishi wake aende kuzungumza na familia ya Eli. Na alivyoenda kuzungumza na familia ya Eli, anamwambia angalia, siku zinakuja. Manake hichi ambacho kinatamkwa kinaweza kisitokee leo, kinaweza kisitokee kesho, lakini kimefungwa ndani ya muda. Na muda utakavyofika hiki kitu hakina budi kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kumbe tamko la laana linaweza likatamkwa leo likasubiria hata miaka 20. Linaweza likatamkwa leo likasubiria hata miaka 10. Linaweza likatamkwa leo likasubiria hata miaka 5. Mtoto mdogo anaweza katamkiwa kwamba wewe hautaolewa. Na kwa sababu ni mtoto mdogo labda miaka 5, watu wakapuuzia. Na watakavyopuuzia, yule mtoto atakavyokuwa akifika kwenye hatua ya kuolewa, anaanza kushangaa na kutana na changamoto. Kwa sababu lile tamko limefungwa kwenye muda, lilikuwa linasubiria muda ufike. Na ule muda wa kuolewa ukifika tu, lile tamko la laana linaanza kufanya kazi. Ndio maana kuna wengine unaweza ukashangaa upati tabu, siku unavyosema unanunua kiwanja, ghafla shida inaanza. Siku unavyosema nataka nijenge nyumba, shida ghafla inaanza. Kumbe katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna tamko ambalo lilikuwa linafungwa kwenye muda. Kulikuwa kuna laana ambayo imefungwa kwenye muda. Ilikuwa inasubiria tu wakati ufike ili huo muda utimie. Kuna wengine kuna laana ilitamkwa sema huyu 2023 hatavuka. Kwa ile laana imekaa tu imetulia. Inasubiria itapofika mwaka 2023 ili hiyo laana ianze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna laana ambayo itatimia kwa sababu leo tunao damu ya Yesu. Tunaenda kufuta kila laana ambayo imefungwa ndani ya muda inasubiria itimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine anasema, naomba nisomee tena hapo.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee.
Anasema angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako. Sasa kuna picha natamani kuoneshe. Sasa kwenye familia ya Eli ilikuwa kwa habari ya sadaka, ibada ambayo inahusiana na Mungu. Sijajua kwenye ukoo wenu kuna kitu gani ambacho kilifanyika. Inaweza kawa ni ibada ya miungu, inaweza kawa kuna kiti cha kiganga, inaweza kawa kuna viti vya kichawi, chochote ambacho kilifanyika kasababisha ghadhabu ya Mungu na ile laana ikaachiwa kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani usiangalie kama tunaangalia familia ya Eli. Anza kutathmini kwa kuangalia familia yako ni changamoto gani ambayo wanapitia. Neno la Mungu anasema nitaukata mkono wako. Ukisoma Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri. Anasema nitaondoa nguvu zako. Maana yake Mungu katika ulimwengu wa roho akikupa nafasi, kuna kitu ambacho anakupa. Anakupa mamlaka na nguvu ya kuweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Lakini anawaambia familia ya Eli, anasema sikiliza, nyinyi kwa hiyo nafasi ambayo nimewapa, kuna kitu nakiondoa, naondoa nguvu ya Mungu kwenye hiyo nafasi. Na naondoa mamlaka ya Mungu kwenye hiyo nafasi. Lakini ukisoma Biblia zingine za Kiingereza inasema you will no longer serve as priests. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu hata watambua tena nyinyi kama makuhani kulingana na nafasi ambayo amewapa. Kwa hiyo sio kila mtu anayekaa kwenye kiti cha ukurugenzi au manager ni kwamba Mungu ameikubali hiyo nafasi. Kuna nafasi zingine Mungu tayari ameshawakataa hao watu japokuwa wanakaa katika hiyo nafasi. Mfano mzuri, Mfalme Sauli alikuwa anaendelea kuwa mfalme, lakini Mungu tayari ameshamkataa. Katika ulimwengu wa roho Sauli hatambuliki kama mfalme. Ndio maana inasema roho ya uovu ikaanza kumsumbua, maana ulinzi wa Mungu haupo tena juu yake. Ndio maana katikati yetu kuna watu wengi mnapitia vita makazini, mnapitia vita kwenye maeneo mengi, kwa sababu Mungu ametoa mamlaka, Mungu ametoa nguvu yake, na Mungu akutambui kwenye hiyo nafasi kwa sababu ya laana ambayo imeachiliwa kwenye ukoo. Na wakati mwingine huwezi kuona baraka za hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa kwa sababu kuna laana ambayo ina operate kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo unaweza kuwa Mungu amekudesign kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini hauwezi kuona matokeo kwenye hiyo biashara kwa sababu Mungu hakutambui kwenye hiyo nafasi. Kuna tofauti kati ya Mungu kutambua kwenye hiyo nafasi na Mungu kutokutambua kwenye hiyo nafasi. Unaweza ukawa mkurugenzi, unaweza ukawa una cheo fulani, lakini Mungu hakutambui. Unashangaa kila kukicha unakutana na vita. Unafanya biashara, unashangaa kila kukicha unakutana na hasara, unafilisika.
Kwa sababu nguvu ya Mungu haipo kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho ambacho unakifanya. Na kitu kingine cha kushangaza, anasema nitaukata na mkono wa mbari ya baba yako. Maanake anazungumza nyumba ya baba yako. Maanake sitaishia tu kwa Eli, sitaishia tu kwa Ofni na Phineas, lakini nitaenda zaidi mpaka kwenye uzao wa baba yao. Yoyote ambaye atatoka kwenye viuno vya Eli, kuwa na uhakika hii laana lazima imfate. Kuna wengine laana ambayo inakufuatilia saizi ni kwa sababu ya bloodline kule ambako ulizaliwa. Kuna kitu babu alifanya, hicho ndo ambacho kinakutesa. Kuna kitu bibi alifanya, hicho ndo ambacho kinakutesa. Na kwa sababu gani kinakutesa? Kwa sababu kipindi wanafanya hicho kitu, wewe ulikuwa kwenye viuno vyao. Kwa hiyo yoyote ambaye anatoka kwenye hivyo viuno ni lazima apitie hiyo laana ambayo imeachiliwa kwenye hiyo familia. Neno la Mungu anasema hadi mbali ya baba yako. Maanake hadi kwenye nyumba ya baba yako, yoyote atayezaliwa kupitia kiuno cha Eli, kuwa na uhakika lazima apitie hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mwishoni anasemaje? Somea hapo mwishoni. Hapo hapo mstari huo, kipengele cha mwisho.
Hata nyumbani mwako hatakuwako mzee.
Anasema hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Manake nini? Manake hao watu wanatakiwa kufa wakiwa vijana. Hao watu wanatakiwa kufa wakiwa vijana kwa sababu laana haiwaruhusu kuishi miaka 100. Laana haiwaruhusu kuishi miaka 120. Inasema nyumbani mwako hata kuwepo mzee. Yoyote atayezaliwa kwenye hiyo nyumba yako lazima aishie katika umri wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu alielezi kwamba atakufaje. Mbele linaeleza kwamba hao watu walikufa kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Linaeleza kwamba hao watu walikufa kwa mauti. Maana yake sio kila kifo ambacho watu wanakufa ni kifo cha kimungu. Nasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe kuna vifo vingine ni laana ambazo zinafuatilia watu. Ndio maana utakuta kwenye baadhi ya koo watu wakifikisha miaka 40 wote wanakufa hapo. Watu wakifikisha miaka 45 wote wanakufa hapo. Na wengine unashangaa hata aina ya vifo wanavyokufa vinafanana. Unashangaa labda ajali, wengine unashangaa ni stroke. Mtu anapata stroke tu, akifika ule umri anapata stroke anakufa. Mwingine anapata pressure tu anakufa. Nyinyi nasema hii pressure ni ugonjwa tu wa kawaida, mnampeleka hospitali. Peleka hospitali kwa sababu katika ulimwengu wa roho hilo jambo sio la mwili, ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja saizi ni mtu mzima, alikuwa na mahusiano. Alipokuwa na mahusiano wakagombana na yule mtu alikuwa naye kwenye mahusiano, na waliishi naye kwa muda mrefu sana. Walikuwa na kama watoto watatu. Walipogombana yule mtu akatamka akasema, wewe na familia yako wote mtakufa kwa HIV. Sasa kwa sababu huyu ambaye alitamkiwa alikuwa hajui kanuni za kiroho, akawa ametulia kimya. Hivi ambavyo saizi nazungumza walikuwa 10, wamebakia watano. Na kati ya hao watano waliobakia, wawili tayari wana HIV, watatu wazima. Na hao watano waliokufa wote walikufa kwa vifo vya HIV. Na ni tamko tulitamkwa siku moja. Sasa mimi sielewi ni matamko mangapi ambayo umetamkiwa. Kwa sababu kuna matamko mengine ni wazazi wako kabisa wamekutamkia. Na wengine mpaka leo unakumbuka vitu walivyotamka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inatakiwa kuwa makini sana. Wengine mlijitamkia wenyewe kipindi mnacheza baba na mama, sio kama mnaifahamu. Ukamwambia wewe utakuwa mke wangu wa milele, na amekuwa milele kweli mpaka leo. Bado issue ya ndoa imekuwa shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mnacheza baba na mama mkapinga kabisa. Nani wa kukata? Mkaita mtu aje kukata. Mnaona ni masiala. Umetamka kabisa. Unasema mimi sitaolewa na mtu mwingine, nitaolewa na wewe. Alafu mmoja njoo pingua, njoo pingua, akaja akapingua. Na toka alipopingua Imepinguliwa kweli eneo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio utani. Kuna wengine mlijitamkia wenyewe mkasema mimi sitakuja kuwa na gari. Nguvu za giza akasema simemsikia jamani. Na leo tumempata ametamka mwenyewe. Mwingine anasema mimi sitakuja kupanda ndege, na kweli si umetamka mwenyewe, wao wafanyeje? Katamka mwenyewe. Kwa hiyo kuna matamko ya kutamkiwa na watu. Kuna laana ambazo Mungu anaziachilia, lakini matamko mengine tunajitamkia wenyewe. Na hicho ambacho unajitamkia, nguvu za giza wanaliangalia neno ili waweze kulitimiza. Na Mungu naye analiangalia neno lake ambalo ni takatifu waweze kulitimiza. Wengine wakasema mimi nitakuwa ni madeni tu. Mpaka leo mpaka Tala nao anakudai. Kila siku anakumbusha message. Hivi hata tuko kwenye ibada wamekumbusha message wametuma Tala na branch. Bwana Yesu asifiwe. Ulijitamkia mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana nini unatamka. Kwa sababu chochote ambacho unakitamka kina nguvu, kwa sababu kimetoka katika kinywa chako. Wengine mlikuwa katika mahusiano na hayo mahusiano hayakuwa serious, mkaingia katika kiapo. Alafu ukasahau. Ulivyosahau ukashangaa hicho kiapo kinaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ila ashukuriwe Mungu, leo kila kiapo kitaenda kutenguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanaanza kupata wasiwasi, vitaenda kutenguliwa. Vitaenda kutenguliwa na kutia nguvu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hii familia hakutakiwa mtu yoyote kuwa mzee. Manake kumbe laana zinaweza zikachagua aina ya watu wanaotakiwa kuwepo kwenye familia. Kama walichagua kwenye hii familia haitakiwi kuwepo wazee, kumbe kuna laana zinaweza zikachagua kwenye familia haitakiwi kuwa mtu ambaye ana gari. Naona ng'ang'ania kuna nini? Kununua gari baada ya kutengua kwanza laana. Kumbe kuna laana ambazo zinaweza zikachagua kwenye familia hatakiwi mtu yoyote kumiliki dola. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nikasema huyu atamiliki dola. Walikuwa wamekaa wakainuka. Wakasema mtumishi unasema nini? Unatania eh? Wakaanza kurusha ngumi, nikasema leo kumekucha. Huyu hawaruhusiwi kumiliki dola kwenye familia ya kwao. Na hii laana tuliachilia muda mrefu. Wakianza tu kumiliki dola tunaita magonjwa. Hiyo dola iende kutumika hospitalini. Ndio maana kuna wengine, kuna kipindi ukifika cha kufanikiwa ghafla unashangaa unaanza kuumwa. Ile hela yako yote inaenda hospitali. Kuna wengine ukiingia tu mshahara mtu anakupigia simu. Anakwambia naomba unipe kidogo. Huyu mtu kajuaje? Au Roho Mtakatifu kamfunulia? Unasema Roho Mtakatifu, kumbe ni nguvu za giza. Sasa tunataka tumtandike. Mama anakupigia simu, anasema naomba fedha kidogo. Na huwezi kumnyima. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 32. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele.
Anasema hivi, nawe utalitazama teso la maskani yangu. Neno la Mungu linavyozungumza kwa habari ya teso la maskani yangu, maskani yake anayoiongelea Mungu anaongelea kwa habari ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sehemu ambapo hata kwenye Agano la Kale nani lile sanduku la agano lilikuwa linakuwepo pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaita maskani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka ofisi ambayo inazungumziwa hapa ni ofisi ya kina Eli ambayo ni ofisi ya ukuhani. Kwa hiyo anasema katika nafasi ndio hapa ya kunitumikia, nyinyi hamtaona furaha yoyote katika maisha yenu. Lakini kadri mtapokuwa mnazidi kutumika kwenye nafasi, kuna mateso mtakuwa mnayaona. Kwa hiyo kumbe Mungu akikukataa kwenye hiyo nafasi, kuna wengine wanaweza kuwa wananufaika kupitia hiyo kazi unaofanya wewe, lakini wewe usinufaike hiyo kazi. Wewe usinufaike kupitia hiyo kazi. Unashangaa wenzako wana furaha, ule ule mshahara wanaopata wenzako wanajenga, ule ule mshahara wenzako wanaopata wananunua viwanja, ule mshahara ambao wenzako wanaopata wananunua magari, lakini wewe ukishangaa miaka inaenda bado uko pale pale. Kwa sababu laana inasema utalitazama teso kwenye hiyo nafasi. Na neno la Mungu linasema katika utajiri wote nitakaowapa Israeli. Maana yake Israeli yote itapewa prosperity, Kasoro familia ya Eli haitakuwa na utajiri. Kumbe laana inaweza ikaenda ikachagua hata familia moja tu kwenye ukoo. Hii laana ilienda ikachagua familia ya Eli peke yake. Anasema Israeli wote watapewa utajiri, lakini wakati Israeli wanapewa utajiri, nyinyi mtalitazama teso kwenye maskani yangu. Maana yake mtakuwa mnaishi maisha ya mateso, mtakuwa mnaishi maisha ya madeni, mtakuwa mnaishi maisha ya kunyanyasika, kwa sababu hakuna baraka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna laana ambayo imeachiliwa. Wakati wengine kwenye ofisi ambao unafanya kazi wanashuhudia kwa habari ya promotion, wewe unashangaa uko pale pale, hauelewi sababu ni nini. Na wengine hata ukiwaangalia unafanya kazi kuliko wao, ila unashangaa bado uko pale pale. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, huwezi kuamini nimepata 1.7 milioni 1,700,000. Na nilivyopata milioni 1,700,000 nikaenda kugonga gari, huyo mtu anadai milioni 1 ninyoshe gari yake. Manake katika ulimwengu wa roho kuna laana ambayo inafuatilia, haruhusiwi kumiliki fedha. Kwa hiyo atachofanya, watatengeneza mazingira yoyote kuhakikisha ile fedha inaondoka kwenye mikono yake. Sasa swali la kujiuliza, muulize mwenzako, wewe fedha imeondoka kwenye mikono yako mara ngapi? Ila usubirie jibu, huwezi kujua anachotathmini. Usubirie jibu. Alafu unajitia moyo katika Bwana, unasema niko katika mapito ya Mungu. Ipo siku nitasimama. Mungu akuangalia na kushangaa, mapito gani? Hauko katika mapito, kuna laana ambayo inafuatilia. Inasema huyu katika hii nafasi atalitazama teso la maskani yangu. Wakati wengine wanabarikiwa, wakati wengine wanasogea, wakati wengine wanapiga hatua, huyu atakutazama teso la maskani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja nilikuwa naomba naye akasema, mtumishi wa Mungu, haya mahusiano ambayo niko sasa ni mahusiano ya 12. Maana yake mahusiano dozen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko serious, acheni utani. Maana yake dozen. Anasema haya ni mahusiano yangu ya 12. Na haya mahusiano yanaenda vizuri. Siku tukisema tu tunataka kufunga ndoa, ndivyo shida inavyoanza. Unashangaa ghafla yule mtu kamkasirikia. Na anahakikisha kinatokea chanzo kidogo tu cha kawaida tu ambacho kibinadamu mnaweza mkasolve, lakini kumbe ni mlango, nyuma yake kuna laana. Ndio maana katikati ya changamoto ambazo unapitia hautakiwi kuwachukia watu. Unatakiwa utafute sababu kwa nini unapitia hicho ambacho unapitia. Mimi kabla sijaokoka, Bwana Yesu asifiwe, watu wanasikia, wanasubiria kwa hamu. Watu wanasubiria kwa hamu. Kabla sijaokoka, kila rafiki ndiye kwa nani mlevi. Na walikuwa wananipenda kweli kweli. Wanahakikisha kila siku lazima nilewe. Nisipolewa siku hiyo halali. Watanifuata hadi nyumbani, kumbe walikuwa wamepewa assignment, washindwe katika jina la Yesu. Na kipindi ambacho sijaokoka nilikuwa sijui. Nashangaa watu wana upendo wa namna gani. Hata nikisema leo siendi wananifuata. Wananipeleka kule, wanasema hapana bwana, hapana. Twende, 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 twende. Kumbe katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna laana ya ulevi ambayo ilikuwa inanifuatilia. Nilivyookoka nikaanza kushughulika nayo, na ilikuwa shughuli kweli kweli. Ilikuwa sio shughuli ndogo, shughuli kweli kweli. Nijifunga mkanda, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nilivyovuka nikashangaa watu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukashangaa una marafiki wote wana madeni tu. Alafu wanakuambia kopa hapa, hamishia hapa. Kopa hapa, hamishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaenda kuchukua compound interest. Yale ya kushuti, kila siku anazidi kushuti. Alafu utapoanza kuomba tu rabakashata wanakutumia message. Na kupeleka polisi usiponilipa deni langu. Ghafla upako wa kuomba unakata. Kwa hiyo inatakiwa ujichunguze hata marafiki waliokuja karibu yako ni wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe laana inaweza kaleta hata aina fulani ya marafiki. Sio kama unanielewa anachozungumza. Naomba nisomee huo mstari tena.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema,
Nawe utalitazama.
Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele.
Umeona? Hapa kuna kitu ambacho tulikuwa nakizungumza. Kuna amri ya milele ambayo imewekwa. Amri ya milele. Kumbe katika ulimwengu wa roho laana inaweza kumcholea mtu amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Na usipokuwa makini kutengua hiyo amri ya milele, kuwa na uhakika kila atakayezaliwa atapitia hiyo amri, kwa sababu laana tayari imeshachora mstari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa ninachozungumza. Maana yake hawa walikuwa hawatakiwi kuishi mpaka wakiwa wazee. Walitakiwa kufa wakiwa vijana. Kwa hiyo sio kila anayekufa akiwa kijana ni mapenzi ya Mungu. Kuna amri za milele ambazo zimewekwa katika ulimwengu wa roho. Wanahakikisha yoyote atayetoka katika hiyo familia lazima aishi kulingana na hiyo amri. Kwa hiyo wanaweza kuweka amri ya milele kwamba kwenye hii nyumba hamna mtu yoyote atayejenga nyumba ya thamani. Kuna mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, hivi saizi ninavyoongea nimeshajutia tayari, nimeshanunua kiwanja. Na kila dalali niliyekuwa namtafuta alikuwa ananipeleka kwenye squatter. Yaani yeye kila dalali anayemtafuta anampeleka kwenye squatter. Nimekwambia laana inaweza kaleta watu. Wanampeleka kwenye squatter, wampeleka kwenye viwanja vilivyopimwa. Na alikuwa na hela nzuri tu, anaweza kununua kiwanja kilichopimwa, lakini wanampeleka kwenye squatter. Anasema, mtumishi wa Mungu, hivi unapozungumza na mimi naogelea saizi kwenye hii nyumba. Anasema naogelea kwenye hii nyumba, imegeuka swimming pool. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii nyumba imegeuka swimming pool kwa sababu ni squatter na nilikuwa sijui. Nilikuja kipindi ambacho hamna mvua. Lakini ilivyonyesha mvua nimejua kabisa hii ni sehemu ya mafuriko. Na akili imefunguka baada ya kuanza kujifunza neno, nimegundua kumbe sehemu ambapo nilinunua kiwanja sikutakiwa kununua hapa. Na ni nyumba moja tu kajenga hiyo hiyo. Na wakamwacha ajenge. Anasema hapa nimeenda haraka haraka. Miaka miwili nimeshamaliza. Akasema sina namna. Inabidi tu niishi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kuna amri za milele ambazo zimewekwa. Kwa hiyo wanaweza kuweka amri ya milele wakasema kwenye hii nyumba yoyote ambaye ataishi kwenye hii nyumba lazima afe na kisukari. Kwa hiyo asipopatikana mtu mmoja wa kusimama na kuomba kinyume na hii amri ya milele, kuwa na uhakika yoyote ambaye atazaliwa kwenye hiyo familia lazima apitie hicho hicho. Wengine huwa wanawekaga hadi amri ya milele, wanasema kwenye hii nyumba mwisho kumiliki ni milioni 20. Ukifika tu milioni 20 matatizo yanaanza. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho shida yako wewe sio fedha. Shida yako kuna laana ambayo ilitamkwa hairuhusu watu kumiliki zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo watahakikisha wanatengeneza mazingira ya namna yoyote ili wakuzuie usivuke kwenye hiyo milioni 20. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 36.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema baada ya Mungu kuwakataa familia ya Eli, Mungu akasimamisha kuhani mwingine ambaye ni Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumsimamisha huyo kuhani mwingine, neno la Mungu linasema wale familia ya Eli, yule ambaye ataachwa, manake maisha yake yatakuwa ni maisha ya kuombaomba. Manake yeye ataenda atatumikia chini ya Samuel. Na neno la Mungu linasema atavoenda kutumikia chini ya Samuel, kazi yake itakuwa ni kuomba kipande cha fedha na mkate mmoja.
Haruhusiwi kumiliki mikate miwili, kipande cha fedha na mkate mmoja. Kwa hiyo kumbe laana wakati mwingine inaweza kaleta utumwa kwenye maisha ya mtu, ukaishi maisha ya kutumikia watu. Huyu ni Eli. Mungu alikuwa anampenda akampa ile nafasi, lakini baada ya kufanya kilicho ambacho sio mapenzi ya Mungu, Mungu akamweka chini ya kuhani mwingine. Na neno la Mungu linasema maisha yake itakuwa kwenda kuomba kipande cha fedha na mkate mmoja. Maana yake huyu mtu hata ajitahidi kutafuta mikate miwili hawezi. Akijitahidi kutafuta zaidi ya kipande cha fedha hawezi, kwa sababu tayari laana imeshaweka limitation. Anatakiwa kupata kipande cha fedha, anatakiwa kupata mkate mmoja, lakini nao anatakiwa kupata kwa kuomba. Ndio maana kuna wengine unajitahidi unasema mimi simuombi mtu, alafu ghafla tu unakuta unaomba, nisaidie 20. Nisaidie 20 hapo, nimekwama hapo. Kumbe kuna shida sehemu. Mungu akikuangalia hautakiwi kuomba, kuna laana ambayo iko nyuma inasababisha uombe. Na yule ambaye anasema sina 20. Unaambia una 20 una nini? Anamwambia na buku 5 hiyo hiyo. Kipande cha fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kupata kipande cha fedha. Hata yule ambaye anatakiwa kukupa asikie amani ya kukupa hiyo 20,000, anatakiwa kukupa 5,000. Kuna mtu mwingine anaweza akakuahidi kabisa nataka nikupe mtaji. Alafu ghafla unashangaa huyo mtu anapotea. Ukipiga simu apokei. Alafu akikuona tu anakasirika bila sababu. Hauelewi shida ni nini. Maana yake katika ulimwengu wa roho nyuma kuna laana ambayo inachagua aina ya maisha ambao unatakiwa kuishi. Kwa hiyo kuna watu ukijiangalia 90% ya maisha yako umekuwa kutegemea watu. Fulani akusogeze, fulani akusaidie. Naomba unisogeze, nataka niingie Iringa hapo. Naomba unisogeze kidogo. Anakusogeza kweli, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisogeze, nataka niingie Moshi hapo. Anakusogeza, hapo anasema, alafu akisha kupa anaanza kusema baadaye, huyu naye kwa kuomba omba huyu. Anapenda kuomba omba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho sio cha kawaida. Neno la Mungu linasema ataweka chini ya kuhani, alafu kuna kipengele ambacho anazungumza. Anasema huyu kuhani, mstari wa juu yake hapa. Anasema huyu kuhani ndiye mchagua, ataenda mbele ya masihi wangu milele. Anazungumza Samuel. Na ukisoma Biblia za Kiingereza inasema kings, ataenda mbele ya wafalme. Maana yake Samuel kazi yake itakuwa kutumikia wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amemridhia na amempa hiyo nafasi. Kazi yake itakuwa kutumikia wafalme. Ila familia ya Eli kazi yao itakuwa kuwatumikia makuhani. Umeona sasa utofauti? Kumbe hata wakuu sio unakutana nao tu. Lazima kuwa kuna blessings za kukutana na wakuu. Kusipokuwa na blessings za kukutana na wakuu, hauwezi kukutana na hao wakuu. Kwa sababu laana hairuhusu wewe kukutana na wafalme. Unatakiwa ukutane na makuhani uombe kipande cha fedha. Inatakiwa ukutane na makuhani uombe mkate mmoja. Hautakiwi kukutana na wafalme. Na hata ukilazimisha kwa namna ya mwili kukutana na hao wafalme, hawataona favor ya Mungu iliyopo ndani yako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawaoni hicho kitu. Ila ndani ya Samuel wanaona hicho kitu. Na kama umesoma vizuri Biblia utagundua watu ambao Samuel aliwapaka mafuta ni watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipaka mafuta na Samuel, mfalme. Mfalme wa kwanza wa Israeli anaanza kupakwa mafuta na Samuel. Manake kumbe kuna neno ambalo Mungu aliachilia. Akasema huyu kuhani atafanya kazi mbele ya wafalme. Manake nimemconnect katika ulimwengu wa roho na wafalme. Popote atakapokuwepo wafalme lazima wamtafute. Kwa Mungu akatengeneza scenario, Sauli anatafuta punda, lakini kumbe Mungu anamkutanisha na Samuel. Kwa sababu kuna neno ambalo lilishaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona unataka kukutana na wakuu alafu unazuiliwa, lazima uulize kuna nini katikati ambacho kinakuzuia.
Kuna mtu mmoja ni very potential, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi na bahati sana kukutana na viongozi wakubwa, nakutana na mawaziri, nakutana na wabunge, naongea nao tu vizuri, ila ikifika wakati wa ku-execute kile ambacho tumekizungumza, ghafla unashangaa wanatoweka. Naambia funga macho tuombe. Babu alipuka anasema, nani alimwambia nitakiwa kukutana na wakuu? Huyu kwao tulishasema familia yake yote hawataki kukutana na wakuu. Tena huyu kidogo ndo amejitahidi, wenzake wote 11 wamechemka kweli kweli. Hiyo nguvu ya giza inasema. Manake kumbe laana inaweza ikakuzuia aina ya watu ambao unatakiwa kukutana nao. Inaweza ikazuia watu potential ambao unatakiwa kukutana nao katika maisha yako. Inaweza ikazuia watu ambao wamebeba majibu yako. Unashangaa ghafla mkurugenzi anakuchukia. Hauelewi sababu ni nini. Na ndo anayetakiwa akupe barua ya promotion, afu anakuchukia. Huyu mkurugenzi mnoko sana huyu. Sio mnoko, utakiwa uende spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwamba mnoko, inatakiwa uangalie kwa jicho lingine. Kuna nini shida? Kuna wengine tenda zinakuja hadi mlangoni, unashangaa ghafla tenda kapewa mtu mwingine. Sasa hapo unaanza kujiuliza shida ni nini? Kumbe katika ulimwengu wa roho laana inachagua hadi watu ambao unatakiwa kukutana nao. Sio kila mtu unaweza kukutana naye. Hivi ambavyo nazungumza, kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho Mungu anataka ukifanya katika maisha yako tayari kiko mikononi mwa watu. Kuna mtu mmoja tu unatakiwa kukutana naye. Na huyo mtu ukisha kutana naye, kwa sababu Mungu ameweka majibu ndani ya huyo mtu, maisha yako yanabadilika ghafla. Tumesikia kwa habari ya kaka alivyokuwa anazungumza, anasema waziri akasema, na tusikii mwingine alibisha baada ya waziri kusema. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia akasema wakabishabisha? Umesikia? Hakuna. Baada ya waziri kusema tayari kazi ikapatikana. Kwa hiyo kuna mtu ana sauti ya kukuvusha, lakini huyo mtu hauwezi kukutana naye mpaka hiyo laana itenguliwe. Ikiisha tenguliwa hiyo laana, kuna watu ambao utaenda kukutana nao. Kuna watu baada ya maombi ya leo, kuna watu walikuwa wakusalimii, ghafla unaenda kukutana nao. Na wataanza kushangaa, wanasema ulikuwa wapi? Kumbe ulifichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza kufichwa. Wanasema mbona tulikuwa tunakutafuta muda mrefu tulikuwa hatukuoni. Kulikuwa kuna nafasi ya kazi, tumekutafuta muda mrefu hatukuoni. Kumbe kuna laana ambayo hairuhusu wewe kukutana na watu wa aina fulani. Na hata ukikutana nao kwa namna ya kimwili, haupati faida ya kukutana nao hao watu. Ujue kuna tofauti kati ya kufahamiana na mtu na yule mtu kushika mkono. Hizi stori za watu kufahamiana na watu nimekutana nazo sana. Mimi nafahamiana fulani, nafahamiana, mimi ninachokuuliza tu, ehe, baada ya kufahamiana nao nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuona matokeo, sio tu kukutana nao watu. Chochote ambacho ni cha kwako kipo ndani ya hao watu, wanatakiwa wakiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja una struggle kwa habari ya mtaji, kuna mtu mmoja tu unatakiwa kukutana naye. Anakwambia mimi nitakupa hizi milioni 500, utanirudishia ndani ya mwaka. Unadhani anaweza kukuamini kirahisi? Lazima kuwe kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hii familia ya Eli hawatakiwi hata kusogelea mbele ya kiti cha mfalme. Ukisogelea tu kiti cha mfalme ni shida. Daudi alipaka mafuta ya nani? Samuel. Kwa sababu neno linasema Daudi atawatumikia nani? Samuel atawatumikia wafalme. Neno linamruhusu. Ila familia ya Eli kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho natamani tukione. Naomba zile karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya lile tamko kutolewa, natamani tuone vizazi vingapi vilipita afu nini kilitokea. Kizazi cha kwanza kilikuwa ni Eli. Eli ndo alikuwa ndo baba. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha pili akaja mtu anaitwa Phineas. Phineas. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha tatu akaja mtu anaitwa Ahitubu. Kizazi cha nne akaja mtu anaitwa Ahimeleki. Hiki chote ni kizazi ambacho kinatoka kwenye familia ya Eli. Tamko limetamkwa toka kipindi cha Eli, linaenda linapita kwenye vizazi vinne.
Nataka uone namna laana inavyofuatilia vizazi. Imepita kwenye vizazi vinne. Kizazi cha kwanza ilikuwa ni Eli. Eli akazaa watoto wawili, Hofni na Phineas. Phineas akazaa watoto wawili, akazaa Ahitubu na Ikabodi. Ahitubu akazaa watoto wawili, Ahija na Ahimeleki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni miaka imepita mingi sana. Naomba unisomee kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 22 mstari wa 18 na wa 19. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 22 mstari wa 18 na 19.
Samueli wa kwanza 22 mstari wa 18 na wa 19. Neno la Mungu linasema, basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka, akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akaupiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, waume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Imagine, kumbuka tulipokuwa tunajifunza tamko linasema hata kuwako mzee katika nyumba ya Heli. Maana yake kuna mauti iliachiliwa katika ulimwengu wa roho. Na hii mauti, hii laana mauti ilivyoachiliwa katika ulimwengu wa roho, ilikuwa inatafuta njia namna ya kupitia. Kwa hiyo kulikuwa kuna kipindi Daudi akapita kwa Ahimeleki ambaye alikuwa ni kuhani, akaomba mikate, na Ahimeleki alikuwa ana mikate mingine, akampa mikate mitakatifu ya hekaluni, na akampa upanga wa Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Alipompa ule upanga, Sauli akachukia, kwa sababu Sauli mfalme alikuwa anamtafuta sana Daudi. Akajua kwamba Ahimeleki ameungana na nani? Na Daudi. Kwa hiyo akazungumza na mtu mmoja anaitwa Doegi, akamwambia nenda kuanzia sasa ukawaue makuhani. Huyu Doegi akaenda katika huo mji akaua makuhani 85. Sasa ukijiuliza hao makuhani, ukiuliza kwa nini mmeuliwa? Kama wangekuwa hai wangesema Doegi katuonea na mfalme Sauli. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho, nyuma ya kuuliwa kwao kulikuwa kuna laana ya mauti ambayo tayari ilikuwa imeshaachiliwa. Na hii laana mauti haikukaa kimya, ikaacha kizazi cha kwanza kapita, kizazi cha pili kapita, kizazi cha tatu kapita, kizazi cha nne kilivyofika kikatumia mtu mmoja ambaye ana mamlaka juu ya kiti cha kifalme ambaye ni Sauli. Na alivyotoa oda kwa Doegi, Doegi akaenda na upanga akaua makuhani 85. Sasa swali la kujiuliza, wewe kuna tamko gani ambalo linasubiria? Na hilo tamko ambalo linasubiria, wewe ni kizazi cha ngapi? Manake haya matamko yapo katika ulimwengu wa roho, lakini yapo kwa siri. Nimekwambia matamko mara nyingi yamefungwa kwenye muda, yanasubiria muda ufike ili aweze kutimia. Kuna wengine katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza zimeisha tega ajali, wanasubiria muda ufike ili ile ajali itimie. Kuna wengine nguvu za giza zimetega hasara kwenye hiyo biashara, wanasubiria uinuke kidogo ili wakutie hasara kwenye hiyo biashara. Wengine nguvu za giza zimetega kuanguka kwako, zinasubiria tu muda ufike ili ile laana itimie kwa ule wakati ambao wameupanga. Wengine ni magonjwa yanasubiria katika ulimwengu wa roho, wanasubiria muda ufike ili hao magonjwa yaanze kutimia. Muulize mwenzako, wewe ni tamko gani ambalo linasubiria katika ulimwengu wa roho? Usisubirie majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo tamko litapofika, aliangalie, linaangalia ile laana, linaanza kufuatilia. Likiisha fuatilia ile laana, linaanza kupita kwenye hicho kizazi. Sasa imagine jinsi gani Mungu anakupenda na kuna sehemu anakupeleka.
Maana yake anataka intervene. Tamko lolote ambalo liliachiliwa katika ulimwengu wa roho kabla halijatokea, Mungu anataka intervene. Ndio maana ameliachilia ili somo la siku ya leo. Maana yake 2023 hautakuwa mwaka wako wa kupoteza. Hautakuwa mwaka wako wa kupata hasara. Hautakuwa mwaka wako wa kuanguka, kwa sababu chochote alichokipanga adui Mungu atageuza kuwa jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii familia, ukisoma mstari unaofuata anasema, neno la Mungu linasema, watumishi naweza kwenda kupumzika, Mungu awabariki sana. Anasema kisha akaupiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao. Maana yake alisambaratisha kizazi chote cha makuhani. Na neno la Mungu linasema na ng'ombe na punda na kondoo. Maana yake hii mauti hakuishia tu mauti ya namna ya kuua watu, lakini ni mauti ambayo ilienda kushughulika hadi na uchumi. Kwa sababu tunavyoongelea ng'ombe, punda, zamani ndo ilikuwa inatumika kupima utajiri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo ilikuwa inatumika kupima ongezeko la mtu. Kwa maana yake ili tamko lilienda hadi kwenye eneo la uchumi. Maana yake kuna watu nguvu za giza huwa zinasubiria kila mwaka kuna mapigo ambao wanaachilia kwenye uchumi wako. Na wewe kwa sababu hujui unasema haya mapito nimepata hasara lakini nitainuka tena. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna tamko, kuna laana ambayo amekuwa ameiachilia. Na hiyo laana inakuwa inasubiria wakati ufike. Ikifika huo wakati inaanza kushughulika na uchumi wako. Muulize mwenzako, wewe kwenye uchumi umeanguka mara ngapi? Anaweza kalia, mwache, usimuulize sana. Unakumbuka tukiwaga primary ukimuuliza mtu sana kitu ambacho kinaumiza analia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Asije akalia mwenzako, huwezi kujua amepoteza mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwauliza hii familia makuhani watakwambia sisi tumeuliwa hatuna hatia. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna laana ambayo ipo. Na kumbuka hii laana inatumia viti ambavyo vina nguvu katika ulimwengu wa roho. Ikaona tupitie wapi? Ikasema tupitie kwa mfalme ambaye akitoa tamko lolote itakuwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe laana inaweza ikapitia hata kwa wazazi. Wakahakikisha tu mzazi wako anakutamkia tamko baya, na kisha kutamkia tamko baya ghafla linakuwa. Unaweza ukashangaa hata babu anakutamkia neno lolote baya, afu unashangaa ghafla lile tamko linaanza kutokea katika maisha yako. Kwa sababu laana ina tabia ya kutumia watu wenye mamlaka juu yako. Na huyu mtu atakavyotamka, wanahakikisha nguvu za giza wako nyuma ya kuangalia ile laana ili iweze kutimia. Ni watu wangapi ambao wamekutamkia mabaya? Wengine ni rafiki zako wamekutamkia mabaya. Na wewe ukabishana kimwili ukasema uwezi wewe, uwezi wewe. Mimi natoboa, uwezi wewe. Ukashangaa ghafla ile hali inaanza kupata. Mimi kuna mtu mmoja, mzee mmoja, siwezi kumtaja, mzee wa kwetu. Anasema, yaani sijui nijichanganya vipi, nikamwambia natafuta passport. Nikamwambia natafuta passport miaka hiyo kabla sijaokoka. Akasema kijana wangu, passport utapata tabu sana kupata. Nikasema kwa nini? Mbona wengine wanapata? Nilipata tabu. Hiyo passport kuipata ilikuwa shughuli, nilitoa jasho. Yaani passport moja, yaani unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kumbe nilichokuwa natakiwa kufanya nilikuwa natakiwa kushughulika na lile tamko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu leo anataka kuwavusha sana kwenye eneo la uchumi. Na itakuwepo neema ya maombi isiyo ya kawaida. Nasikiliza, kwa habari ya kutengua laana usikemee, maana watu wanapenda moto. Napeleka moto kwenye laana, moyo laana unaungua, unaungua. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utumie damu ya Yesu kutengua kila laana ambayo imetamkwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na zungumza na Mungu, hata kama kuna kitu ambacho ulitamka mwenyewe kwa bahati mbaya, mwambie Mungu, naomba ufute chochote ambacho nilitamka kwa kinywa changu. Naomba ufute. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine walitamka wasema mimi maskini. Nguvu za giza wasema si mmeona mwenyewe, wala sio sisi mwenyewe. Kwa sisi tunaliangalia neno lake. Wengine ni vita ambao unapitia ukasema hii vita mimi siwezi, nimeshindwa. Na kweli hizo nguvu za giza wakatumia hilo tamko. Kwa matamko ya kwanza Mtaenda kufuta kwanza laana zote ambazo Mungu ameziachilia kwenye familia kulingana na asili ya tulikozaliwa. Hatujui vitu gani vilifanyika, kama ni ibada za miungu, laana yoyote ikaachiliwa kwenye koo. Hiyo prayer point ya kwanza. Prayer point ya pili, laana zozote ambazo zilitamkwa na watu wenye mamlaka juu ya maisha yetu ziende kufutwa. Prayer point ya tatu, chochote ambacho ulijitamkia ambacho ni kibaya tunaenda kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitegemee kwenye haya maombi nikute mtu anasinzia. Haya ni maombi ya rehema, ni maombi ya kulia mbele ya uso wa Mungu. Ukiona Mungu analeta neno lake, manake kuna watu wamekusudia kuwavusha. Mimi naamini baada ya maombi ya leo kuna watu walikuwa hawawezi kumiliki ardhi, utashangaa ghafla unaweza kununua kiwanja. Kuna watu ulikuwa huwezi kujenga, ghafla utashangaa unaweza kujenga. Kuna watu ulikuwa una changamoto kwenye uzao, utashangaa ghafla unapata uzao. Kuna watu ulikuwa una changamoto kwenye kumiliki fedha za kigeni, utashangaa ghafla unapata fedha za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hujapata promotion kwa muda mrefu, utashangaa ghafla umepata promotion. Kuna watu magonjwa yalikuwa yanakutesa kwa muda mrefu, utashangaa ghafla magonjwa yametoweka. Nakumbuka tumesema haya maombi tunayoomba sio kwa ajili yetu peke yetu. Hiki ambacho unakiomba kuna ukoo wako ambao unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia yako ambayo inavuka. Haijalishi hao watu wanamjua Mungu, haijalishi hawamjui Mungu. Ila unavoomba kuna watu nyuma yako wanavuka. Kwa hiyo natamani kuona watu wanaoomba kwa mzigo sio kawaida. Karibu watumishi wa Mungu. Na wale ambao wamekuja na fungu la 10, shika hiyo sadaka yako, ambatanisha na haya maombi. Na wale ambao una sadaka ya pili, shika hiyo sadaka wakati unaomba, ambatanisha hiyo sadaka na maombi ambayo tutaomba leo. Kila laana inaenda kutenguliwa siku ya leo. Hakuna laana ambayo itabaki katika maisha yako. Au kama kuna viti vyovyote vinakufuatilia, au kuna wazazi wako walienda kwa mganga, au wewe mwenyewe, tengua, tengua, tengua. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hii nafasi vizuri.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inanitakasa. Damu ya Yesu inanitakasa. Damu ya Yesu yasafisha dhambi. Damu ya Yesu yasafisha dhambi. Inanena mema.
Yes, worship, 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 worship.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanitakasa. Inanitakasa. Ninapoikiri inanitakasa. Damu yako inanitakasa.
Worship, worship, worship. Worship, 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 worship. Worship, worship the Lord. Yes, nguvu ya damu ya Yesu. Hiyo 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 damu ya Yesu. Yes. Jobra dia brasukla. Riblaka zobregedea. Rogla dozo breze de bradoa. Robobobosa karabadia brado. Robobobosa tam. Worship, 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 worship. Yes, worship, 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 worship. Kuna watu wanapewa nguvu za kuomba siku ya leo. Kadri unavyozidi kuworship, kuna watu wanapewa nguvu za kuomba siku ya leo. Yes, kuna nguvu ya kuomba unapewa. Yes. Unapewa nguvu ya kuomba. Unapewa nguvu ya kuomba. Yes, unapewa nguvu ya kuomba. Unapewa nguvu ya kuomba siku ya leo.
Hallelujah. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu.
Yes.
Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Ita jina lake. Likiri jina lake. Ita jina lake. Likiri jina lake. Likiri jina lake. Jina lake ni Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Jina lako ni Yesu. Jina lako. Jina lako ni Yesu. Jina lako. Jina lako. Jina lako. Jina lako.
Osata. Robo sata rabazia. Rubladia zaka rabazia. Yes, liite jina lake. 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 Yes. Yes. Jesus. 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 Jesus.
Tunalitaja jina lako. Oh Yesu. Yesu. Jina lako lina nguvu.
Utanifuatisha hii sala fupi. Sema asante Bwana Yesu. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Nimelielewa neno lako ya kwamba laana inaweza kurithishwa kutoka kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 10. Leo hii ninakuja mbele ya uso wako. Kila laana iliyoachiliwa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwa sababu ya ghadhabu yako, Kwa sababu ya ghadhabu yako, kwa sababu ya ibada za miungu, kwa sababu ya ibada za miungu, kwa sababu ya viti vya nguvu za giza, viti vya kiganga, viti vya kichawi, viti vya kimila, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende sasa kwenye asili ya nilikozaliwa. Kila vifungo vilivyopitishwa kupitia laana, leo hii damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute leo, ifute leo kila laana kwenye asili ya upande wa mama, kwenye asili ya upande wa mama, kwenye asili ya upande wa mama, damu ya Yesu ifuatilie upande wa mama. Taja jina upande wa mama mara tatu. Endelea kulitaja, sio mara tatu, taja tu, taja, taja tu, taja tu, taja tu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia asili ya upande wa mama. Wakina Evodia Ndimbo, fuatilia upande wa mama. Wakina Evodia Ndimbo, fuatilia upande wa mama. Wakina Evodia Ndimbo, kila laana iliyoachiliwa, taja jina upande wa mama, taja jina upande wa mama, taja, taja, taja. Endelea kutaja, endelea kutaja, endelea kutaja. Kadri unavyozidi kutaja, Roho Mtakatifu kuna vitu anafuatilia, kuna vitu ameanza kufuatilia, kuna laana tayari ameanza kufuatilia. Yes, taja, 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 taja. Yes, taja upande wa baba sasa. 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 Taja upande wa baba. Kila laana iliyoachiliwa upande wa baba, wakina Bolivar Mpoli, wakina Bolivar Mpoli, wakina Bolivar Mpoli, wakina Bolivar Mpoli, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Taja upande wa baba, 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 taja upande wa baba. Endelea kutaja upande wa baba, endelea kutaja upande wa baba. Yesu, damu imeanza kupita. Roho Mtakatifu ameanza kufunulia, ameanza kufunulia upande wa baba, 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 upande wa baba. Yesu, endelea kutaja, endelea kutaja, endelea kutaja. Aya, ingia sasa, anza kuomba. Ingia sasa, anza kuomba. Nasikia tuanze na eneo la uchumi. Nasikia tuanze na eneo la uchumi. Nasikia kila laana zilizoshikilia eneo la uchumi. Yes, tuanze na hizo laana, laana, laana. Yes, anza kutengua kwa damu ya Yesu. Anza kutengua kwa damu ya Yesu. Kila laana kwa eneo la uchumi, anza kutengua, anza kutengua, anza kutengua. O shakata bradia, o sakarabakata. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Bado watu hawajaanza kutumia damu ya Yesu. Bado watu hawajaanza kutumia damu ya Yesu. Yes, kwa eneo la uchumi umekwama kwa muda mrefu, umekwama kwa muda mrefu, umekwama kwa muda mrefu, umekwama kwa muda mrefu. Kwa eneo la uchumi umekwama, kwa eneo la uchumi umekwama kwa muda mrefu. Ipo laana, ipo laana, ipo laana iliyoachiliwa, iliyoachiliwa, iliyoachiliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, pray, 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 pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu inazidi kuachiliwa. Watu wanapewa mawazo nini cha kuombea. Watu wanapewa mawazo nini cha kuombea. Nasikia ndani yangu kuna watu hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Nasikia ndani yangu kuna watu hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Kuna watu hawaruhusiwi kujenga. Kuna watu hawaruhusiwi kununua viwanja. Endelea kupeleka damu. Yesu, laana zinatenguliwa. Laana zinatenguliwa, laana zinatenguliwa. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Watu wanapewa nguvu ya kuomba. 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 Endelea kuomba. Watu wanapewa nguvu. Watu wanapewa nguvu. Watu wanapewa nguvu ya kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu, watu hawaruhusiwi kushika fedha za kigeni. Watu hawaruhusiwi kushika fedha za kigeni. Watu hawaruhusiwi kushika fedha za kigeni. Kata hiyo laana ya kuto kushika dola. Kata hiyo laana ya kuto kushika euro. Kata hiyo laana ya kuto kushika pounds. Kata, kata. Roprakatia, roprakatia, rokoze bragadia, ropopopo, kayapo, ragaze bragadia, ropopopopopopo, raka, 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 ropopopopopopo, raka. Pray, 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 pray. Yes, kuna watu hauruhusiwi kuwa na vya kwako.
Wamekutengenezea maisha ya kuombaomba, wamekutengenezea maisha ya kuombaomba kama familia ya Eli, wamekutengenezea maisha ya kuombaomba. Maisha yako yamekuwa ya kuombaomba, maisha yako yamekuwa ya kusaidiwa. Kataa hiyo laana, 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 kataa hiyo laana. Kataa mauti kwenye uchumi, kataa mauti kwenye uchumi, kataa mauti kwenye uchumi. Vitu vyako kufa, vitu vyako kufa, vitu vyako kufa, biashara kufa, biashara kufa. Kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana. Kupata na kufilisika, kupata na kufilisika, kupata na kuanguka, kupata na kufilisika, kupata na kuanguka, kupiga hatua na kuanguka, kupiga hatua na kuanguka, kupata na kupoteza, kupata na kupoteza. Kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana. Laana ya kutoka nje ya nchi, kataa laana ya kutoka nje ya nchi, laana ya kutoka nje ya nchi. Kataa sasa, kataa sasa. Yes, naona wingu linazidi la rehema, naona wingu linazidi la rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. E Mungu wa haki, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya maovu kumbuka msamaha, katikati ya maovu kumbuka msamaha, katikati ya maovu kumbuka msamaha. Fufua kazi iliyokufa kwa miaka, fufua ile kazi iliyokufa kwa miaka, fufua ile kazi iliyokufa kwa miaka, fufua ile kazi iliyokufa kwa miaka. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Pray, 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 pray. Pray, pray. Yes, kataa laana kutana na wakuu. Kataa laana kutokutana na wakuu. Wale watu waliobeba majibu yako, wale watu waliobeba majibu yako, wale watu waliobeba majibu yako, wale watu waliobeba majibu yako. Tengua kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Kwa mmoja baada ya mwingine. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Watu wanakombolewa, watu wanakombolewa, laana zinatenguliwa, laana zinatenguliwa. Kataa laana ya kuchelewa, kataa laana ya kucheleweshwa, ile spirit ya kucheleweshwa, delay spirit. Kataa sasa, kataa sasa. Kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Yes, kataa, kataa, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa laana kutofanikiwa, laana kutofanikiwa kupitia ardhi, kupitia ardhi, kupitia ardhi, kupitia ardhi. Kila taarifa zilizoachiliwa kwenye ardhi kinyume na wewe kama laana, kataa, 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 kataa kila laana za kwenye ndoa, kila laana za kwenye ndoa, kila laana za kwenye ndoa, laana kutokuolewa, laana kutokuoa. Kataa hiyo laana, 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 kataa hiyo laana. Pray, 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 pray. Yes, kuna watu wanapewa mzigo wa kuomba. Kuna watu wanapewa mzigo wa kuomba. Kuna watu wanapewa mzigo wa kuomba. Wengine wanajisikia kulia, wengine wanajisikia kuomboleza. Huo ni mzigo wa kuomba, huo ni mzigo wa kuomba. Katikati yetu naona kuna matajiri, katikati yetu kuna matajiri, watu wakubwa, lakini laana imekuzuia, lakini laana imekuzuia. Leo lazima iondoke, leo lazima iondoke, leo lazima iondoke, leo lazima iondoke, leo lazima iondoke. Laana kupata makombo, laana kupata makombo, wengi laana kupata makombo, laana kupewa vitu ambavyo ni makombo. Kataa, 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 kataa. Yes, milango imeanza kufunguka, milango imeanza kufunguka, milango imeanza kufunguka. Pray, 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 pray. Laana zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, hizo zinafutika, zinafutika. Laana za kichawi zinafutika, laana za kichawi zinafutika, laana za kichawi zinafutika, laana za kiganga zinafutika, laana za mizimu zinafutika. Zile laana, zile laana ulizotamkiwa na watu wako karibu, zile laana ulizotamkiwa na watu wako karibu, zile laana ulizotamkiwa na wazazi wako, kila maneno uliyotamkiwa na marafiki zako, majirani zako, kataa, kataa, futa sasa, futa matamko yao, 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 yale matamko uliyotamkiwa na wazazi, futa, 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 futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa, futa. Yes, kuna sehemu walisema huwezi, futa sasa. Pale walipokutamkia huwezi, wakasema utaishi maisha ya kimaskini, wewe utakuwa kuishi maisha ya kimaskini, wewe utakuwa kuishi maisha ya kimaskini, wewe utakuwa kuishi maisha ya kiwango cha chini. Futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana, futa hiyo laana. Kila tamko ulilojitamkia kwa bahati mbaya, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa. Damu inapita, damu ya Yesu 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 inapita kwenye matumbo. Naona damu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye matumbo, kwenye mikono, kwenye miguu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Laana zinatenguliwa, laana zinatenguliwa. Yale matamko, yale matamko, yale matamko, yale matamko, yale matamko, yale matamko waliokutamkia, waliokutamkia, yanayosubiria wakati. Futa, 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 futa. Yesu yanafutika sasa, yanafutika sasa. Watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Watu wamepewa nguvu. Pray, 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 pray out of your spirit, pray out of your belly, pray out of your heart, pray. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu ya Yesu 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 inapita. Yesu inafuta, inafuta, inafuta. Yesu inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa, inafuta sasa. Kuna destiny za watu zinabadilika, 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 kuna destiny za watu zinabadilika. Yes, kuna destiny za watu zinabadilika. Yes, kuna destiny za watu. Naona milango ya kimataifa inafunguka, milango international inafunguka, milango international inafunguka, milango ya promotion inafunguka, milango ya kazi inafunguka, milango ya biashara inafunguka, milango ya tenda inafunguka, milango ya kujenga inafunguka, milango ya kumiliki ardhi inafunguka, milango ya ndoa inafunguka, milango ya mahusiano inafunguka, milango inafunguka. Laana zinaachia, laana zinaachia, laana zinaachia, laana zinaachia, laana zinaachia, laana zinaachia, laana zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana za magonjwa zinafutika, laana za magonjwa zinafutika, laana za kansa zinafutika, laana za kisukari zinafutika, laana za kuzuia uzao zinafutika, laana za fibroid zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, laana zinafutika, laana za pressure zinafutika, laana za pressure zinafutika, laana za stroke zinafutika, laana za stroke zinafutika, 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 zinafutika. Yes, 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 yes. Watu wanafuta laana, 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 watu wanafuta laana. Yes, pray, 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 pray. Pray. Ukiomba ukoo wako unavuka. Ukiomba familia yako inavuka. Ukiomba mume wako anavuka. Ukiomba mke wako anavuka. Watu wamepewa mzigo wa kuomba. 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 Yesu, hauwezi kuishi yale maisha walioishi wazazi wako. Hauwezi kuishi maisha walioishi wazazi wako. Huwezi kuishi maisha walioishi babu zako. Futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa. Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninafuta kila laana kwa jina La Yesu ninafuta kila laana kwa jina la Yesu, ninafuta kila laana kwa jina la Yesu. Laana kuto kumiliki ardhi nafuta kwa jina la Yesu. Laana kuto kujenga nafuta kwa jina la Yesu. Laana kuto kuwa na magari nafuta kwa jina la Yesu. Laana kutoka nje ya nchi nafuta kwa jina la Yesu. Lazima nitoke, lazima nitoke. Laana kuto kumtumikia Mungu nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Kila addiction nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Futa, futa, futa. Yes. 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 Kuna jambo kubwa linatendeka. Natamani Mungu akikufungua macho uone nguvu ulizopewa. Natamani Mungu akikufungua macho uone nguvu ulizopewa. Kuna vitu vikubwa vinatokea katika ulimwengu wa roho. Yes, kuna destiny za watu zinabadilika. Historia za watu zinabadilika. Historia za watu zinabadilika. Kuna watu wakitamani kuacha kuomba, wanajisikia kuendelea kusukuma. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Damu ya Yesu ipo. Damu ya Yesu ipo. Wale wafanya biashara kimataifa, naona watu wakiinuka, naona watu wakiinuka, naona watu wakiinuka, naona watu wakiinuka, naona watu wakiinuka. Wale wafugaji, wale wafugaji, wale wakulima, naona ardhi inaenda kukubali, ardhi inaenda kukubali, ardhi inaenda kukubali. Naona watu wakienda kujenga, naona watu wakienda kujenga, naona watu wakienda kujenga, naona watu wakienda kujenga, naona watu wakienda kununua magari, naona watu wakihamishwa kwenye eneo la kazi. Yes, hiyo laana inafutika, hiyo laana inafutika, hiyo laana inafutika, hiyo laana inafutika. Magonjwa yanakimbia, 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 magonjwa yanakimbia. Wakashakata bakata riba baba baba sakata regede bragade bagazoga bagaja riba baba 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 regaza bragade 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 reke ke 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 yakacha bakacha yaba jaba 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 do riba gade bragade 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 riba baba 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 reke ke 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 yakacha bakacho riba baba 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 ke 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 ya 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 akakakaka yakakakaka ya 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 rototo ra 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 akakakaka yakakakakaka yabacha bacha bacha ribacha bacha raba ba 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 ba. Oh my God, my God, my God. Oh my God, my God, my God. Oh my God, my God, my God. Yakakaka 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 yaba jaba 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 yakakaka. Oh kata kata. Oh kata kata. Oh kata kata. Oh kata kata. Ye ba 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 ba. Yakakaka yakapacho pacho yakakaka. Eh roko koko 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 rakoto rokoto reba ba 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 yakakaka. Nguvu ya Mungu inafurika mahali hapa. Nguvu ya Mungu inafurika mahali hapa. That Moses changing. That Moses changing. Oh shaka rabasata. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Yakakakaka. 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 Ya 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 ya. Yaba jaba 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 jaba. Yaba jaba jaba jaba. Yakohaki. Yakohaki. Raba jaba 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 jaba. Reka ba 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 ba. Hoko ko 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 ko. Roko ko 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 ko. Raba ba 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 ba. Yaba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Rakakaka. Rakakaka. Yakakakaka. Yakakakaka. Raba ba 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 ba. Yes, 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 yes. Watu wanavuka katika ulimwengu wa roho. Watu wanavuka katika ulimwengu wa roho. People are crossing over. People are crossing over. Ozokotoya, Ribradia kuskata, Ribrakuska, Denkoskoto, Rebabababababababa. People are crossing over. People are crossing over. People are crossing over. Watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka. Pale ambapo hujaivuka, leo unavuka, leo unavuka, leo unavuka, leo unavuka, leo unavuka, leo unavuka. You are crossing over. You are crossing over. Sukratea, robo kisheba kasho, chika chocho, reke chochocho, robo baba baba baba, rakoto bradia, roko soko toko. Yes. Yes.
Uwepo wa Mungu unazidi kutanda. Uwepo wa Mungu unazidi kutanda mahali hapa. Uwepo wa Mungu unazidi kutanda mahali hapa. Yesu, usiache uwepo upite, tamka neno. Usiache uwepo upite, tamka neno. Okedebakatia, ruklade sokotoya, rekezebakadebakado, rekezekadebakado, rikazakadododododo, rekekekekekekeke, akazakatabadia, roposotoya, rekesotoya, praise aklato, rakazakratoa, rekazakratoa, ropopopopopopo, ekesoko rokoso, rekosoko roko, ekosoko roko, yakosoko roko, yabashabaraba, rabashabaraba, ropopopopopo, rapapopopopo, ropopopopopo, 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 ropopo. Yes! Yes! Pray, pray. Zatutska, Ripakatuska, Rekosekatepakatuska, Rokoshakataya, Robabababasa, Rebabababasaka, Rekotebradia, Oh, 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 sata, Rababababasata, Rokoshekeshebakatoa, Rababababasaka, Rigadobragadia, Rukuzaka Ramadia, Rupapapapa, Yeketototo, Rekezeketototo, Yesu osika shokati, Rababababasata. Yesu, milango ya uchumi inafunguka sasa, inafunguka sasa. Financial doors, financial doors, financial doors. Rukla de bradia skoto, Rekezekatia ba, doba deba deba do, reba seba deba deba do, reka seba deba deba do, ika doba deba do, reka seba deba deba do, acho breke deba deba do, reka seba deba deba do, reba ba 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 ba, roto to to, oko sakata. Something is happening here. Something is happening.